Crazy Rocket now available on PMBet.
Tumekuja kwa support na sisi tutaenda kwenye mikoa yetu huko, wataona kitu kama hichi.
Unazungumziaje michezo ya hisani ambayo imekuwa ikifanywa na wachezaji mbalimbali wa Kitanzania?
Ya, ni jambo zuri kwa sababu ndo kurudisha shukrani kwa mashabiki. Ukiangalia mtu unakuwa busy mwaka mzima, kwa hiyo unavyorudi hivi ndo unakuja kuonekana kwa watu na kuwashukuru watu. Ya.
Na mashabiki wengi wamejitokeza katika mchezo huu. Hii inakupa taswira gani zaidi katika mapenzi ya soka?
Yaani kwamba watu wanapenda mpira, Watanzania wanapenda sana mpira, ndio maana wamejitokeza wengi. Kwa hiyo ni jambo zuri, waendelee kuzisapoti vitu kama hivi, hata wadhamini vitu kama hivi. Unajua vinawafikia walengwa wenye matatizo na wenye uhitaji. Yeah.
Umecheza na wachezaji wenzio hapa nyumbani. Kuna kitu ambacho umekimisi Tanzania?
Nimemisi vitu vingi sana, nimemisi vibe kama hili, kuona mishemishe kama hizi, shamla shamla kama hizi, ni kitu kizuri.
Kule ikoje hali ya soka kule?
Kule vibe ipo lakini sio kama Tanzania. Tanzania tunapenda sana mpira, sana sana. Watanzania tunapenda sana mpira. Yeah.
Kitu ambacho kinakufanya pia unatamani siku moja tena kurudi nyumbani.
Yeah, wakati ukifika tutarudi tu nyumbani. Kwa sababu mimi mwenyewe nimemiss pia shamla shamla kama hizi. Yeah.
Tutarejea na wewe siku sio nyingi, ama siku moja tukaona na wewe ukiwa na kitu chako cha hisani.
Yeah, inakaribia hivi soon. Kuna vitu vizuri vinakuja, kwa hiyo wategemee mambo mazuri.
George, watu wangependa pia kujua kuhusiana na hatima yako. Tulisikia kuna ofa mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Vipi utaratibu unaendeleaje hivi sasa? Maongezi yanaendelea?
Nadhani wakati ukifika watu watajua kama tutaenda wapi, itakuwaje, watajua.
Lakini malengo yako binafsi kuelekea msimu ujao?
Mimi nawaambia watu tu Mpole ndo yule yule, wategemee vitu vizuri. Wategemee vitu vizuri, yeah.
Bado kwa sasa hivi karibuni unatamani kurejea nyumbani ama bado kwanza?
Ni mambo ya Mungu inshallah, kama itawezekana tutarejea tu. Yeah.
Asante sana.
Asante.